Na ndio ukiangalia ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kuhimiza kuupata usiku kama huu, utaona ametumia maneno tofauti tofauti. Katika sahihi al-Imam Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahayyanu Laylatul Qadri fil ashri al-awakhir. Ama katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari kutoka kwa mama waumini Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, akatuambia Mtume, taharrau Laylatul Qadri fil ashri al-awakhir. Maneno mawili tofauti, eh? Ama katika hadithi iliyopokewa na maimamu wote wawili Sheikhani Bukhari na Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akatuambia Mtume, iltamisuha fil ashri al-awakhir. Kwa hivyo tuna tahayanu, tuna taharrau na tuna iltamisu. Maneno matatu tofauti ameyatumia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika kuhimiza kupata huu usiku wa cheo, na kila moja lina maana tofauti. Tahayanu maana yake yani tarakabu, usubirieni kwa hamu, na hili linaweza kupatikana kutoka nje ya Ramadhani, yani kutoka wewe uko Rajab, uko Shaaban, hamu yako kubwa umeibeba, ya Rabbi, mimi mwaka huu sitaki kupitwa na Laylatul Qadr. Tarakkub. Ama taharru ni azima iliyokuwa kubwa katika kutafuta ule usiku. Yani kama mimi kila mwaka naweza kuupata, naweza nsiupate, mimi mwaka huu azima nilokuwa nayo ni kubwa sana, taharru. Ama iltamisu ndio ina maana ya maajabu zaidi. Utafuteni, zote zina maana ya kutafuta, eh? Lakini hii inatokamana na lams, na maulama watuambia asili yake kilugha ni kuwa kinapopotea kitu chako katika kiza, hakuna mwangaza na unataka kukitafuta, utapiga goti ama utateremka chini uanze kupeleka mkono hatua baada ya hatua, utazunguka maeneo yote yale katika kukitafuta kile kitu, si ndio? Hii ndio iltamisu. Kwa hivyo kama vile uko tayari kupeleka mikono kutafuta kitu chako kilopotea katika kiza bila kujua kiko wapi, na vile vile Laylatul Qadr fanya hivyo hivyo, yani tafuteni katika masiku yote hayo.